Bwana, ni wakati mwingine tena mwanamichezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco na hii ni Data Sports bwana, no bla bla. Niko naye hapa Steven Mapunda. Unakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwetu. Mapunda, uko vizuri?
Mimi niko vizuri, niko sawa bin sawia, yaani silalamiki hata kidogo, bali namshukuru Maulana aliye juu.
Uzima upo, ulalamiki. Okay bana, tajiri amezungumza.
Eh bwana,
Kuna Msimbazi Simba, mambo yamekuwa mengi kweli kweli, kila mtu anasema lake, lakini mwisho wa siku bwana tajiri kazungumza.
ndio bosi kasema do
Mo Dewji, taarifa zilikuwa nyingi bwana, tajiri anataka ajitoe namna gani, timu anataka isuse namna gani.
Ko rasmi ametangaza kujiondoa, kazungumza.
Hapana. Kazungumza nini? Ngoja nikupe alichokizungumza tajiri.
Sawa sawa.
Bwana, mapema tajiri wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana ya Mohamed Dewji Mo ameandika kwenye kurasa yake Instagram akisema, wapenzi wa Simba, najua mioyo yenu imebeba maswali mengi kama rais wenu, msione nimekaa kimya wakati tumepitia kipindi hiki kigumu.
Ndio ndio ndio
Kupambania Simba ni wajibu wangu.
ndio
Huu sio wakati wa lawama, ni wakati wa kusimama imara, kuwa kitu kimoja na kuchukua hatua sahihi za kuleta mabadiliko chanya.
ndio ndio
Katika siku chache zijazo nitazungumza na nyie moja kwa moja.
ndio
Kuna kazi kubwa inaendelea na kuna matumaini ya kweli.
ndio
Simba haijapotea.
Eh bwana,
Tumekuwa kwenye kipindi cha mpito.
ehe,
Tumejenga kikosi kipya, tumeimarisha benchi la ufundi na tumeweka misingi na mwelekeo mpya.
ndio ndio ndio
Msimu huu tumefika mbali zaidi ya matarajio na msimu ujao tunarudi kwa nguvu mpya.
ndio eh bwana,
Naomba tuendelee kuwa wavumilivu, tunahitaji kufanya maboresho makubwa.
ndio ndio
Tuendelee kusimama pamoja kama familia moja.
ndio
Mbele kuna mwanga na kwa pamoja tutarudi tukiwa imara zaidi, wenye njaa zaidi na wakishujaa zaidi.
eh bwana, ndio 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 eh bwana, du
Tajiri hataki maneno mengi, amezungumza kwa kuwatia watu moyo, na harakati za usajili zimeanza ili kuimarisha kikosi chao.
ndio ndio
Steven Mapunda, maneno ya tajiri yanakwenda kuibua sura gani ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kwa sasa kila mtu anazungumza lake?
ndio Ya, kiukweli hiki ambacho amekisema tajiri Dewji Mo ni kitu ambacho kilikuwa kinategemewa kiweze kusemwa mwanzoni mwa msimu ambapo kabla hawajakosa kombe, katikati mwa msimu wakati wakiendelea na harakati za kulitafuta kombe, na mwishoni mwa msimu wakiwa wanaelekea kuumaliza msimu.
Okay. Yes.
Maneno haya yalikuwa yanatakiwa sana kwa nyakati hizo.
Sawa.
Kwa nyakati hizi ni kwamba wamepoteza kila kitu, ndipo yanakuja haya maneno.
Okay.
Ni maneno ambayo ya kuashiria kwamba tunaweza tukaamka tena na kuendelea mbele, lakini yote katika yote ukiangalia ni kwamba Mo kuna maeneo mengi sana alikuwa anatakiwa atoke aseme maneno ya kuwatia nguvu kama haya.
Ndio.
Tukiangalia fainali ya RS Berkane dhidi ya Simba imefanyika away, home and away, hatujaisikia kauli yake ya kuweza kuwatia nguvu kuelekea kwenye msimamo kwamba Simba wanalitaka kombe.
Yeah. Yeah.
Zaidi zaidi yeye pia akawa miongoni mwa mashabiki ambao wanaungana kulalamika kwa nini fainali haichezwi kwa Mkapa, fainali inakwenda kuchezwa Zanzibar. Hakuwa sehemu ya kuonekana kwamba yeye sasa ni encourage, ana encourage mashabiki, ana encourage wapenzi wa Simba, ana encourage wanachama, ana encourage watu wa bodi ya ukurugenzi ya Simba. Baada yake alikuwa amesimama sehemu ya shabiki ya kuanza kukataa maamuzi ya CAF kuipeleka fainali Zanzibar.
Ndio. Zanzibar, okay.
Na yeye pia alisikika akisema kwamba mimi sitakuwa tayari kuweza kushiriki, na kweli hakuonekana. Kwa hiyo katika maeneo kama hayo inatakiwa yeye pia atakapozungumza na watu wa Simba inatakiwa admit kwamba miongoni mwa sababu zilizopelekea Simba kutopata kikombe chochote kwa msimu huu, naye pia kuna mkono wake. Mkono wake kivipi?
Okay.
Maneno ambayo amekuja kuyatoa leo hii Yalitakiwa yatolewe wakati wakiwa katika mapambano, ionekane kwamba kweli tuko pamoja.
Sawa. Tuko pamoja, ndio.
Na ukiangalia ukimya wake umekuwa mbali ya kwamba ukimya wa kujitokeza kwenye viwanja, lakini pia umekuwa ni ukimya katika sajili ambazo zinafanyika.
Okay.
Sajili mbalimbali ambazo unakuta Fadlu anakuwa anazipendekeza kuzipeleka kwenye uongozi. Wanatokea Dar es Salaam Young Africa na wapinzani wao wengine wanakuja wanawazidi kuchukua wachezaji.
Ndio.
Tumeona limefanyika hilo, Singida Black Star wamechukua mchezaji ambaye Simba walianza naye mazungumzo. Tunaona Dar es Salaam Young Africa pia hivyo hivyo pia
Namchukua Celestine Ecua ambaye Simba ndio alikuwa wa kwanza kuanza naye mazungumzo.
walianza. Umeona bwana hapo Ukiangalia sasa hivi pia Balla Conte naye pia kizungumkuti kwamba Simba nao kumbe ndo walianza, asilimia nyingi zinakwenda kwa Yanga.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaona ni maeneo mengi ambayo mfadhili pamoja na rais wa klabu alitakiwa aweze kusimama kama baba, hakuweza kusimama kama baba.
Yeah. Okay.
Na ukiangalia Simba Sports Club ya ni kweli baba anakuwa Mangungu kwa maana ya kwamba yeye ndo anasimama upande wa watu wengi, upande wa mashabiki, lakini ukiangalia nguvu ya kifedha inatoka kwa nani? Kwa mfadhili ambaye ni Mo.
Kwa mfadhili
Sasa mfadhili akishakuwa mnyonge, unafikiri unapata wapi nguvu ya kuweza kukooa au ya kusema popote? Kwa hiyo ina maana udhaifu ambao unaonekana sasa hivi ndani ya Simba ni kutokana na Mo kujiweka mbali na timu, kukaa mbali na timu.
ni ngumu. Okay.
Rejea kwa watani wao wa jadi Yanga. Ukiangalia Yanga, ukimsikiliza Ghalib Saidi GSM anavyokuwa anaongea, Yanga bingwa.
Yeah, yeah. Okay.
Ukienda kwa rais wa klabu Engineer Hersi anavyoongea, Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Ukienda kwa bodi ya ukurugenzi wanavyoongea, Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Ukienda kwa shabiki anavyoongea, Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Ukienda kwa captain wa timu, Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Kwa hiyo unaona hii kitu ni spirit ambayo inatengenezwa kuanzia mbali sana, lakini ukija upande wa Simba Sports Club, ukianza kuongea na mfadhili ataongea kitu hiki, ukitokapo ukienda kwa Try Again ataongea hiki, ukienda kwa mwenyekiti ataongea hiki, ukienda kwa GB64 ataongea hiki, ukienda kwa asiyekuwa na kadi oya oya naye ataongea hiki. Kwa hiyo unajikuta kwamba muunganiko ule wa uongozi, ile engagement tunaita uongozi pamoja na mashabiki haupo. Umenielewa vizuri?
Yeah.
Kwa mfano kama sasa hivi tumeona Dar es Salaam Young Africa wameanzisha system ya kwamba wakipata furaha wanachinja ng'ombe, wanakula supu. Watu hiyo wanaichukulia poa kula supu, lakini hii ya kula supu inatengeneza engagement kubwa sana kati ya mashabiki pamoja na uongozi, ambapo Simba hiyo hawafanyi.
Yes, ni kweli.
Leo hii unakuta mshabiki ambaye ametoka Morogoro, amepanda zake treni, amepanda zake basi, amekuja paka Jangwani kuja kunywa supu, anafika pale anakutana na Ali Kamwe, anakutana na Alfat Haji, anakutana na Engineer Hersi. Bwana engineer, daima mbele nyuma mwiko, anagonga, anafanya nini? Anajiona kwamba na mimi pia nakaa Morogoro kwa kina Cisco, lakini mimi ni part ya Yanga.
Yeah. Lakini ni sehemu ya Yanga Afrika, ni kweli.
Kwa sababu gani? Nimeweza kupiga hata selfie na rais wa klabu ya Yanga.
Yeah, na rais wa klabu.
Kwa hiyo hivi vitu vinatengeneza engagement na ambayo inakuja kutengeneza nguvu kubwa sana katika klabu.
Yeah.
Lakini ukiangalia kwa Simba hiyo kitu inakosekana.
Yes.
Kwa hiyo maneno haya ambayo ameyatoa Mo ni maneno ambayo alitakiwa kuyatoa mwanzoni mwa msimu wakiwa wanapambania kikombe, katikati ya msimu wakiwa katika hali fulani ya ugumu wa kupambania, na mwishoni kwenda kuelekea katika ushindi.
Ndio. Ndio.
Lakini ukiangalia hata hii mechi ya Simba ambayo anapoteza dhidi ya Yanga, maneno yangekuja kipindi hatuchezi tunacheza, yangekuja kipindi yangeweza kutia morali kubwa zaidi kuelekea katika mtanange wa mwisho ambao umeweza kumpa ubingwa mtani wake wa jadi.
Yeah. Labda yangetia morali. Ya bana, endelea pia kufurahia maisha ya Jaba Air Solutions International Trade, mabingwa hawa kusafirisha mizigo kutokea Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Ni rahisi ukiwa nao kwa sababu mzigo wako pia unafika kwa wakati, lakini bwana Jaba anasafirisha mara tatu ndani ya wiki moja. Kwa hiyo fanya hivyo ili ufurahie kweli kweli, na mzigo wako utafika ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5. Lakini kubwa zaidi bwana, ukiwa na Jaba utaenjoy kweli kweli, kwa sababu Jaba pia ukifika kule China watakupokea na kupeleka kwenye saluni zao. Kuna Jaba Barber Shop na Jaba Beauty Salon zipo pia kwa ajili yako wewe mfanyabiashara. Kwa hiyo ukienda China bwana, hakikisha unaona Jaba ili mambo yako yakae vizuri. Mimi naitwa MC Cisco. Tumezungumza mengi na mazuri pamoja naye Steven Mapunda hapa, na hatuna la ziada. Tukwambie tu endelea kufuatilia vipindi vyetu mpaka wakati mwingine. Waila lika maasalam.